Ya 1 2 3 ndio sababu iliyopelekea wewe na Bwana Bakari.
Hapana, hakuna message yoyote aliyokuta. Na tena Harmonize alimplease, unajua, alimtumia bonge moja la barua kwamba hakuna chochote, mwanamke wako anajiheshimu na nini na nini, anafanya kazi. Lakini basi tulikuwa tuna sababu zetu kabla. Yaani kabla hata sijaondoka Harmonize tulikuwa tuko sawa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo haikuwa sababu.
Dini ulibadilisha.
Ndio.
Sasa hivi umerudi kwenye.
Nimerudi kwa kweli. Sikubadilisha kutoka moyoni.
Okay. Ulibadilisha kwa sababu ya ndoa.
Nilibadilisha ili posa ichukuliwe kwa sababu alinidanganya kwamba posa haiwezi kuchukuliwa bila kubadilisha dini. Kwa hiyo hivyo nikabadilisha mambo yasiwe mengi, lakini moyoni mwangu Mungu anajua sikubadilisha dini.
Okay, kwa hiyo baada ya kutolewa posa ulibadilisha dini then ukatolewa posa kama Muislamu.
Yaani sijui nielezeje, ilikuwa yani shekhe aliniambia tu sema maneno haya, unasema tu kwa mfano, alisema kwa mfano. Kwa mfano sema hichi na hichi na hichi, nimemaliza kusema akasema ndio umeshabadilisha dini. Kwa hiyo mimi sijaelewa nini kilitokea, niliambiwa tu umeshabadilishwa dini. Kwa hiyo sidhani kama mimi nilikuwa nakataa.
Ulikuwa unatumia jina gani baada ya kubadilishwa dini?
Baada ya kubadilisha Anisa.
Ha?
Anisa.
Hanisa.
Yes.
Ukatolewa mahali. Ndoa ikafungwa kimya kimya nadaiwa.
Posa tu. Hapana, ilikuwa posa.
Ndoa ilifungwa Moshi.
Hapana, ilikuwa posa tu.
Why unadhani watu wanaamini kwamba kuna ndoa ilifungwa wewe na Beka, lakini baada ya vitu kutokea ndio mkaachana? Na kwa sababu dini ya Kiislamu ni ruksa, ikitokea hivyo mmeshindwana, na taraka pia naambiwa hajakupa zote, hajatoa taraka tatu, which means anaweza kukurudia wakati wowote.
Hapana, hatukufunga ndoa. Ila Beka aliwahi kusema kama kuna interview alifanya akasema tumefunga ndoa.
Yeah. Ndio.
Lakini sio kweli, hatukufunga ndoa. Ni sijui kwa nini aliamua kusema vile, lakini hatukufunga ndoa na sidhani kama kulikuwa kuna haja ya kunipa talaka kwa sababu hakukuwa na ndoa. Ilikuwa ni posa tu.
Okay.
Yeah.
So hela yake imerudi au uko na?
Posa ikishapitaga ule muda bana, umewekewa mwaka mmoja, usipopeleka hairudiki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa mwaka mmoja ushapita. Posa yenyewe ya kurudisha posa gani bwana?
Ilikuwa inafika ngapi?
Bwana ilikuwa 60,000.